Anaifuta kwa jina la Yesu. Leo Baba anaondoa ile laana kwenye maisha yako. Sikiliza Bwana, huu ni mpango umetoka mbinguni, ni message kutoka mbinguni. Ile laana iliyotafuna uchumi wako, iliyotafuna kazi, iliyotafuna afya, iliyotafuna watoto, kwenye madhabahu ya Ufufuo na Uzima, nataka nikushuhudie wazi, Baba analo neno, ile laana inaondoka kwako, ile laana inatoweka leo kwa jina la Yesu. I'm telling you something now. Maybe unatembea kwenye laana ambayo hujui. Unaweza kutembea kwenye, unasema naenda kanisani, of course ni mchungaji, namtumikia Mungu, amekupa eneo, unasema of course si kazi yake. Naelewa si kazi yake, si vya kwake anafanya. Sikiliza, hey, ni laana. Mimi ninauona ujumbe huu ukiwa tofauti. Kwa namna yangu mimi naona tofauti kabisa. Sijui kama wewe unaona tofauti. Siri moja hujajua kwamba shetani huwa anatumia Biblia. Anarudi anasema, Mungu, neno lako linasemaje? Ulisemaje? Kwa kuwa hukumshukuru Bwana Mungu wako kwa moyo wa furaha, kwa ule wingi wa vitu. Yaani tena anasema kwa wingi. Kwa wingi. Hebu fikiria umepewa vingi. Kabla sijawa mchungaji nilikuwa sijawahi kuvaa koti. Bado tu ni wingi. Sasa hivi nina koti na tai. Sawa eh? Wewe hujaelewa bado. Alafu unabaki kusema of course unajua mimi. Nikisema koti wewe hujaelewa. Nilikuwa sijawahi kupendeza. Nilikuwa mzee. Leo ni kijana. Namtumikia Jehova. Leo ni kijana. Falme za dunia zinageuka kwa ufalme wa Mwana-Kondoo. Maana Bwana ameniinua tena, amenifariji tena. Ninakushukuru baba yangu, maana kuna vitu anasema anayetoa dhabihu. Angalia, anasema hivi, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza. Hilo neno kutukuza, unapomtukuza Mungu unasema wewe ni Jehova, wewe ni Adonai, wewe ni Elohim, wewe ni Jehova Nisi, wewe ni Jehova Shama, wewe ni Elgibo. Sawa, unamtukuza, lakini pia unatakiwa utoe shukrani, uje na dhabihu ya kumshukuru. Umebeba dhabihu yako, umekuja kwa Bwana leo kuja kumshukuru. Ni jambo jema kumshukuru Bwana, ni jambo la namna gani kumshukuru Bwana? Tumekuja kukushukuru Bwana, tunayo sababu ya kushukuru kwa ule uzima huu. Malizia kwa kusema baba yangu Askofu David, ninamshukuru Mungu zaidi kwa ajili yako. Hakunaga neno la kushukuru zaidi ya kusema ninashukuru. Ninamwomba Mungu aliye zaidi sana azidi kujaza maarifa na nguvu. Sisi wote hapa shetani ametupa tupa laana kubwa kwa sababu ya vile vingi. Umenunua shamba, hujamshukuru Mungu, umefanya nini, hujamshukuru Mungu. Tumetembea na laana, lakini Baba anaye message kwetu leo. Baba anao ujumbe aliopewa na Mungu leo. Ile laana kwenye maisha yako haitasimama tena kwa jina la Yesu. Mungu amekupa baba aliyesimama mbele yetu. Shetani